Na kitu gani ambacho kimepelekea, unajua sio rahisi sana kuona ngoma ya hip hop kufanyiwa challenge na nini, kuwa na mtu kama Angel Nyigu. Unajua tumezoea labda kwenye hizi ngoma za mapiano, unajua hizi ngoma za kudance dance na nini.
Yeah.
Kwenye hip hop imekuwaje? Kwa sababu nimeona Angel anaipromote sana pia. Na lazima kuna mkwanja pale umekaa.
Kikubwa sana hii ni biashara.
Oh yeah.
Hii ni biashara na mimi ni mfanya biashara kama watu wengine. Nilichokitazama, okay, mimi ndo nimeleta hip hop element na jinako sehemu fulani, lakini ukiangalia mziki wenyewe ni mziki sana sana wa ku dance, wa kucheza.
Yeah.
Sasa kama kucheza, mimi siwezi kucheza. Kuna watu wengine wanaweza kufanya hiyo vizuri sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo Angel, tuna mahusiano ya siku nyingi.
Okay.
Ni mtu poa sana. Aliposikia wimbo naye aliupenda.
Okay.
So tukaona kwa nini tusifanye kitu kwa pamoja. Kwa maana muziki mbali tunakufikisha ujumbe pia una entertain.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu kuna elements za dancing, ikaonekana ni vema sana akae mtu ambaye anaaminika. Na ukiongelea dancing, yes, ni dancers wawili wakubwa ambao tunajivunia sana, Mose na Angel. Then wengine unaona wanakuwa wanavutwa na wanasukumwa sana kutokana na mafanikio ya hawa wawili. Kwa hiyo ndio sababu haswa Angel Nyigu akawa hapo. It's the first time na kweli, yeah, na watu wengi sana walikuwa wanasema mzee, mzee vipi, mzee vipi, lakini it's all good, it's all good. Kila mtu afanye kitu ambacho anaweza kufanya, lakini it's business, it's
Oh yeah.
It's business.
business, strictly business.
Experience ilikuwa vipi kufanya kazi, kwa sababu nasema ni mara ya kwanza, na kwa sababu niliona pia umeenda mpaka ile kwenye dance class yake, ilikuwaje?
Kwanza aliniambia, oya, tunapunguza kitambi. Njoo tupunguze kitambi, njoo tucheze pia. Nikamwambia, tulia wewe. Kwa hiyo nimepita tu, nimepita pale, nikamwambia, come on, come on, come on. Njoo uone class yangu, uone wanafunzi wangu na nini. Basi na mimi nikajoin.
Okay.
Kumbe yeye alikuwa ameplan kufanya hicho kitu, unaona.
Ah, okay.
Kwa hiyo tukifika pale tu akawa ameonyesha style zake za kucheza na nini, akamwambia jaribu, jaribu kutufuatisha. Nikajaribu kidogo, naona kidogo nikafanikiwa kwa kiasi fulani kwa sababu mimi sio dancer.
No, yeah.
Oh yeah.
You see. Lakini salute sana, shout out sana kwa Angel Nyigu. Kwa kweli support yake ni kubwa. Tunashukuru, tunashukuru.
Oh yeah.
The Switch.